Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa E-Digital? Ni matumaini yangu u mzima wa afya na unaendelea kuifuatilia E-Digital. Leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa E-Digital kwa ajili ya kuendelea kupeana zile habari za nguvu kabisa zilizofanyiwa upembuzi yakinifu kabisa. Kikubwa usiache kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kuwepo katika chaneli hii. Kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Wengi tunafahamu ya kwamba wimbi la katiba linaendelea kupiga kwa nguvu kubwa na kutikisa baadhi ya sehemu imara kabisa ndani ya jahazi ambalo ni nchi yetu ya Tanzania. Tumeweza kushuhudia vyama pinzani vingi vikimkalia kooni rais wetu Mama Samia kwa kudai KatibaMpya, hasa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususan huyu bwana anayejiita Mdude Nyagali Chadema. Yeye ndiye aliyeenda mbali zaidi na kufikia hatua ya kumtukana rais wetu Mama Samia, lakini sijajua ni kwa nini hawa wapinzani hawana busara kwa huyu rais wetu aliyepo madarakani, au kwa kuwa ni mpole sana, au kwa kuwa hana neno na mtu. Swali ni je, mbona alipokuwepo Rais JPM Magufuli Chuma walikuwa hawafanyi hivi? Sasa kulingana na kelele nyingi za wapinzani kuhusu katiba, moja kwa moja aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kuibua mzozo mkubwa juu ya picha yake iliyokuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii iliyoonyesha kuwa Tundulissu amepiga picha na aliyekuwa rais wa awamu ya 4 ambaye kwa sasa ni mstaafu Mheshimiwa JakayaMrisho Kikwete. Wengi waliweza kujiuliza maswali mengi sana na comment ziliweza kuwa nyingi sana. Sasa huenda Jakaya huenda yakawa yalikuwa ni majadiliano ya kumtaka Jakaya Mrisho Kikwete aweze kusema na Mama Samia ili kusudi katiba iweze kubadilishwa. Je, ni yapi maoni yako kuhusiana na hili swala? Unaweza ukatuachia komenti yako hapo chini, kwenye upande wa comment section. Pia usisahau kusubscribe ili kujiunga na familia bomba kabisa ya E-Digital na kuendelea kupata habari mbalimbali ambazo zimefanyiwa upembuzi yakinifu na video zetu. Naomba niishie hapa, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe E-Digital na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.